Pia ni rais wetu mtarajiwa, wajumbe wa kamati kuu ya chama mliopo, mwenyekiti wa mkoa wa Chake Chake na wenyeviti wa mikoa mingine ya Pemba, wanachama wenzangu wa jimbo la Chonga, salamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti, mimi nitachukua na muda mdogo sana na mambo mawili matatu. La kwanza, eti CCM wasema kwamba jimbo la Chonga ni jimbo lao. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Naam, nakubali kama ni waongo. Wakati wa kuandikisha vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, CCM waliwakata watu wetu wa Chonga 2000. Ni kweli si kweli? Walidhani labda itawasaidia, lakini pamoja na kukata watu wetu 2000 na baada ya kuandikisha vitambulisho vya kura, takwimu zetu zinaonyesha jimbo la Chonga tunalo mkononi barabara sana. Hongereni sana, tujipongeze sana watu wa Chonga. Sasa hivi sasa ndio wanakuja mgombea uwakilishi, mgombea wa ubunge na Hussein Mwinyi, hadi wataka leo tuwape kura. Pale walipotunyima vitambulisho, je, hawakujua kwamba unapoandikisha vitambulisho na kuonyesha kura ndio unapata nafasi ya kupiga kura, au sio? Sasa wanyima vijana wetu, kuna wazee wamepiga kura mwaka 95, 2000, 2005, 2010, 2015, mwaka huu wamewanyima kura. Ni kweli kweli? Sasa hivi kujipitisha pitisha wakati watu wetu washanyima kura, hawa wana akili? Wana akili hawana? Kura kwa nani? Maalim Seif. Kura kwa nani? Achaneni na Hussein Mwinyi watu wake. Lakini la pili, wamejaribu kumwengua mwakilishi wetu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah ndugu Khamis Rashid atakuwa mwakilishi wa jimbo hili. Sawa? Na kwa kipindi hichi ambacho chama kimempa kazi rasmi ya kuwa ndio campaign manager wa Maalim Seif katika jimbo la Chonga. Tumeelewana? Kwa hivyo kipindi hiki atakuwa ndio msimamizi wa maslahi ya mgombea wetu wa rais, na kwa uwezo wake na ujuzi wake naamini kwamba ataiduhushi kura ya Maalim Seif moja moja, na ndio kura ambazo zitasaidiana nyingine tarehe 29 kumwezesha Maalim Seif kuwa rais wa Zanzibar. Ni sawa? La pili katika hilo, takwimu zetu za jumla za Unguja na Pemba, pamoja na wanayoyafanya, pamoja na kujipitisha pitisha, tutamshinda Hussein Mwinyi kwa kura zaidi ya 50,000 asubuhi mapema. Tumeelewana? Na kwa sababu takwimu zetu tunaziamini vizuri, mara hii tukijaliwa, tarehe 29 wajumbe wote wa kamati uongozi za matawi tutawasafirisha kwenda kushuhudia uapishwaji wa Maalim Seif tukijaliwa. Tumeelewana? Jimbo la Chonga, wajumbe wa kamati ya uongozi ambaye hatawahi ende tawini kwake aseme mie nina udhuru. Tumeelewana? Tusije tukaagizia meli speedboat ya kwenda kumwapisha Maalim Seif ikaja ikarudi tupu. Tumeelewana? Kwa hivyo nyote mtawahi, au sio? Mtawahi. Jiandaeni na safari ya speedboat kwenda kumwapisha Maalim Seif. Tuko tunao pesa tushapata, Boti zote zinakwenda Dar es Salaam kuja Pemba kuchukua wajumbe. Tumeelewana? Tumefahamiana? Mtapigia kura Maalim Seif, mtalinda kura zetu. Vijana mtalinda kura zetu, kina mama mtalinda kura zetu. Nawashukuru sana. La pili, kuna wafanyakazi wanadanganywa sana. Wafanyakazi wenyewe watatu hawa CCM wamehumiwa sana, kwani nchi kuna wafanyakazi hivyo? Lakini wenzetu lazima tuende nao kumalizia ngwe. Wanaambiwa ati wakipiga kura, wengine wanaambiwa itajulikana, sijui wana CCTV kamera wameweka katika vituturi vya kura, kura itajulikana. Hakuna kura itayojulikana. Teknolojia ya kura, ballot paper za kura ni siri, ni siri, ni siri. Wafanyakazi msidanganywe bwana, nendeni tukashirikiane kumpeleka Maalim Seif Ikulu, na maisha yenu yatabadilika sana baada ya Maalim Seif kuingia Ikulu. Sawa? Msidanganywe, hakuna CCTV kamera, hakuna kura itayojulikana. Msamiati huo hakuna. Hawa jamaa wamehumiwa, wamehumiwa na tutawashinda asubuhi. Sawa sawa. Wafanyakazi, ondoweni shaka, hakuna habari hiyo. La tatu, naomba tuwapigie makofi mashehe wa wilaya Wete sana. Jana walimpa live sana Hussein Mwinyi. Tuwapigie makofi sana. Hussein Mwinyi jana alikwenda kwa mashehe wa wilaya Wete. Ah, wazee, nimekuja, naomba mniombee dua. Wanamtizama tu, muombee dua. Haya, una nini wewe? Ah, niwe rais na mie babangu alikuwa rais. Sasa baada ya kuwa rais na mie mashehe niye mwajulikana sana dua zenu. Wakamwambia wewe Hussein, wewe umekuwa waziri wa ulinzi miaka 10 na vyombo vilivyowachukua mashehe wetu ni vyombo vya ulinzi. Ni kweli si kweli? Sasa vyombo ambavyo alikuwa yeye Hussein anavisimamia, vyombo vya ulinzi, yeye ni waziri wa ulinzi, ndio vimechukua mashehe wetu, wazee wetu, wamekwenda kuwadhalilisha. Anapasa kupewa kura huyu? Huyu si aliyechukua mashehe wetu akaweka ndani? Leo anakuja hapa ivereje? Tumeelewana? Kwa hivyo nawaomba sana mashehe wetu, muacheni naye kama walivyomwambia kavu na mbichi mashehe wa wilaya Wete, popote atakapokwenda wamwambie twataka mashehe wetu, wewe ndio wanawatia ndani. Sawa? Hasa mtu namna gani? Unachukua vijana wetu, wazee wetu, mwaka wa 7, jamaa mtu miaka 7 kumweka nje na nyumba yake ni mwaka mdogo. Tumeelewana? Miaka 7. Watoto wanalalamika, watoto hawasomi, hawa watu wake mtihani. Kwa hivyo mimi ombi langu sana ni kwamba huyu mtu hafai kuwa kiongozi. Kiongozi ambaye anafaa ni Maalim Seif Sharif. Maalim Seif Sharif, tutampa kura Maalim Seif Sharif Hamad. Tutalinda kura zetu. Vijana mko tayari? Mko tayari vijana? Tusimeti silo asema tukishapiga kura turudi nyumbani. Tutarudi nyumbani kweli? Yule jamaa hatujui sie. Jana namalizia jana, OCD wa wilaya Micheweni kulikuwa na mkutano Wingwi. Watu wanakuja kwa amani kabisa kutoka Micheweni mjini Wingwi, akawapiga mabomu matano. Jamaa wasema apiga nini huyo? Hati mabomu. Wakasema sasa leo tupate kwenda mkutano kumsikiliza Maalim Seif. Unasikia?